Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu mnaoangalia chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, tupo katika ziara zetu za kidawa. Tulianza mkoa wa Iringa, tukaja mkoa wa Mbeya, sasa tuko mkoa wa Ruvuma, Songea, nikiwa na wahadhiri nguli kabisa ambao nimefatana nao. Kulia kwangu ni Sheikh Shaban Muhoro na kushoto kwangu ni Ibrahim Bakozi, lakini tunaye Profesa Habibu Othman Mazinge. Kwa sasa hapa hatupo naye, yupo mahala pengine, ila kwenye mkutano tuko naye katika mkoa wa Ruvuma. Wapenzi Waislamu, nipende tena kuwaomba, hali imekuwa mbaya sana katika nchi zetu za Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania. Takwimu zinazoonyesha kwamba Tanzania ni moja katika nchi ambayo Ukristo unakuwa kwa kasi sana. Maana yake nini? Maana yake tumefifia katika kuendeleza gurudumu la dawa katika nchi yetu ya Tanzania. Hii inatokana na kwamba kukosa sapota ambayo Waislamu mwanzo walikuwa wanaitoa kiasi ambacho wafanya dawa kupitia katika Qur'ani na Biblia walikuwa wanaweza kusurvive vijiji vyote, kuhangaika huku na huku kwa ajili ya kupeleka dawa. Lakini hiyo sasa sapota imekosekana kiasi ambacho sasa Wakristo wao sasa ndo wanaleta misaada, wanaingia katika vijiji mbalimbali kueneza dini yao, hususan katika watu ambao katika mikoa ambayo haina Waislamu wala Wakristo, wanakwenda kule kuwashawishi kuingia katika dini yao ya Kikristo. Wapi tumekwama? Tulichokwama sisi ni namna ya uendeshaji wa harakati za dawa kwenda vijijini, kuwafikia wahusika pote. Tunakwendaje vijijini? Sapota kutoka kwenu inahitajika. Hatuna vipando, vyombo vinatusumbua, makamera yanasumbua, vifaa vya live vinasumbua. Nani anaweza kufanya kazi hii? Hakuna mwingine isipokuwa wewe ni Muislamu ambaye Mungu amekupa kidogo unachoweza kusapoti kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Mungu anasema katika Qur'an, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote cha kheri mtachokitanguliza katika dunia mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuamke Waislamu, tujitahidi. Wafanyaji wa kazi ya dawa wapo, sapota yenu ndiyo inayohitajika. Tutazame hapo chini kwa namba zinazopita uweze kutuma chochote kile ambacho unaona kitatusapoti katika kazi ya dawa. Leo tunaendelea tena, maswali mengi yamekuwa, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiriwa katika kitabu cha Biblia? Tukisema Biblia, Sheikh Bakozi alifafanua vizuri sana, anakusudia kabati ambako ndani yake limejaa nguo. Kwa hiyo tunaposema Biblia tunakusudia gamba ambalo ndani yake limekusanya Torati, Zaburi, Injili na suhufi Ibrahima wa Musa na suhufi za manabii wengine. Sasa kuna maswali mengi sana kuhusiana na ujio wa Mtume Muhammad ndani ya kitabu kinachoitwa Biblia, kwa sababu Qur'ani inatuambia katika 61:6 Qur'an, Nabii Isa alayhi salam anawaambia wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume badala yangu mimi, jina lake Ahmad, bimaana Muhammadi. Bible inasemaje? Tuliishia part 1, leo ni part 2, lakini itakuwa kinyume katika kuanza. Tutaanza na Shabani Muhoro, international preacher ambaye aliyekaa Uganda, Kenya na baadhi ya nchi nyingi za Afrika akitangaza Uislamu. Amerudi katika nchi yake ya Tanzania kuendeleza harakati za Uislamu, na sasa tuko naye Songea. Tunaanza kwake. Baada ya salamu ataniambia tunaanzia wapi. Karibu Sheikh Shabani Muhoro, Ustadh Shafii Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bida'watihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli ni mara nyingine tena leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuwa katika Chaneli yetu hii ya Shafii Online TV, ambapo tunaendelea na mafundisho tukiwafundisha ndugu zetu au tukithibitisha ukweli wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwepo katika Biblia. Sehemu yetu ya kwanza tulikuwa tumezungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu mwenyewe, jinsi ya taratibu zake atakavyokuwa anahama kutoka sehemu fulani ya nabii fulani anakwenda sehemu nyingine nabii mwingine, kisha anakwenda sehemu nyingine nabii mwingine. Tukafika kwenye sehemu ambapo Mwenyezi Mungu amehamia sehemu ya Parani, ambaye katika mji wa Kedari katika kijiji cha Tema, ambapo huko tukathibitisha wazi kwamba Mungu mwenyewe alionekana sehemu zile, na tukasema ya kwamba Mungu anapokuja kuleta ufunuo katika sehemu fulani lazima ile sehemu awepo nabii. Kwa hiyo tukawa tumemalizia kipengele kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu amefunua ufunuo ndani ya Arabuni katika mji, katika kijiji cha Tema, katika ardhi ya Kedari, hapa tukasema ya kwamba basi bila shaka nabii ambaye aliyetokea katika sehemu hizo atakuwa ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Demand ikawa kubwa, watu wakataka tuendelee kuthibitisha zaidi ili watu wapate kuelewa zaidi. Tunaendelea pale katika sehemu ambayo tulipoishia. Tunasema ya kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, no doubt, hiyo haina shaka aina yoyote, has been prophesied by the prophets. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa na manabii huko nyuma, na manabii walisema habari nyingi. Sasa leo baada ya kumwangalia Mungu sehemu ya kwanza, sasa leo tunataka kumwangalia nabii mwenyewe sasa. Na ili tumpate huyu nabii, basi lazima tuangalie taratibu ambazo Mwenyezi Mungu alivyozielekeza katika kitabu chake cha Biblia, ambacho kitabu hicho kimebeba habari ya manabii mbalimbali. Kwa hiyo wale manabii ndio walioeleza, kama alivyotangulia kusema Shafi kwamba Biblia ni ganda, lakini ndani lina maneno ya manabii mbalimbali. Kwa hiyo manake Biblia is just a biblos, mkusanyiko, collection of books, ni mkusanyiko tu wa vitabu. Sasa tunaangalia katika maneno ya manabii waliotajwa katika Biblia. Kwa mfano leo tutaanzia kwenye kitabu cha Isaya sura 28. Tutaanzia pale Isaya 28 mstari wake wa 8. Naomba inshallah Ustadh Shafi utusomee.
Isaya 28:8 nasema, maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahala palipo safi. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Na ili andiko tunapoliangalia Nabii Isaya anavyozungumzia kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na Nabii Isaya. Kwa hivyo Isaya ndo anatoa habari. Isaya anasema kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, baada ya Mungu kuona meza zote zimejaa matapiko, zimekuwa na uchafu. Maneno vizuri. Kwa hiyo meza zimejaa matapiko, zimekuwa na uchafu, yani manake dunia imechafuka, dunia imeharibika, hakuna tena mambo ya utakaso, mambo yote yamekuwa ni machafu, watu wanakwenda katika tabia mbovu mbovu, mambo mabaya mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, je, sasa maarifa yangu mimi nitamfundisha nani ikiwa meza zote zimejaa matapishi namna hii, zimekuwa chafu, watu wamekuwa ni wabaya, vitu vimekuwa vimeharibika. Sasa maarifa yangu ya kuwafanya wale watu watoke kwenye zile hali za uchafu wao warejee katika sehemu zilizokuwa zenye utakaso. Mungu anasema maarifa yangu nitamfundisha nani? Habari yangu mimi Mungu nitamfunulia nani? Angalia maneno hapo. Maarifa yangu nitampa nani? Habari zangu Mungu nitamfunulia nani? Mungu anasema, je, niwafunulie wale ambao walioachishwa maziwa kunyonya, walioondolewa matitini? Alafu kisha kule Mungu akasema basi nitayafunua maarifa yangu, itakuwa utaratibu wake huku kidogo na huku kidogo. Sasa hapa kuna vitu vya kuvitafakari hapa. Lazima maandiko yanavyo nini, lazima tunaangalia kwamba Mungu alikuwa anakusudia nini. Kupitia Nabii Isaya, Mungu anaonyesha kwamba maarifa yake Mungu atawafunua kwa watu wenye sifa ya kuachishwa maziwa. Watu ambao walikuwa na desturi ya kuachishwa maziwa alafu walikuwa wanaondolewa matitini. Sasa kihistoria hakuna nabii yoyote baada ya Isaya ambaye aliyozungumzwa mwenye sifa hizi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jambo la kwanza, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yeye ni nabii ambaye aliyezaliwa katika mfumo wa kuachishwa maziwa. Mtume hakunyonya maziwa kwa mwanamke mmoja kihistoria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kihistoria kwamba mtu wa kwanza alimnyonyesha ni mama yake mzazi. Bibi Amina alimnyonyesha Mtume kwa muda kidogo sana. Kisha Bibi Amina akapata mtihani. Bibi Amina akafariki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamishwa, akatolewa, bado alikuwa bado yuko katika umri wa kunyonya. Mtume sallama akatolewa kwa Bibi Amina akapelekwa kwa mwanamke mmoja anaitwa Thuwaibatul Aslamia. Bibi Thuwaibatul Aslamia yeye ndo aliyompokea Mtume kutoka baada ya mamake kufariki. Akaja Mtume akanyonyeshwa kwa Bibi Thuwaibatul Aslamia. Na Bibi Thuwaibatul Aslamia alivyomnyonyesha Mtume, akamnyonyesha kwa muda fulani, tena Mtume akaondolewa pale katika matiti ya Bibi Thuwaiba, akapelekwa kwenda kunyonya kwa mwanamke mwingine watatu anaitwa Halimatu Saadia. Kwa hiyo Bi Halimatu Saadia ni mwanamke watatu aliyomnyonyesha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume ana sifa ya kuondolewa matitini kabla ya wakati. Mtume alinyonya kwa wanawake watatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii aya ya Biblia Isaya 28 kwamba Mungu anasema maarifa yake atayafunua kwa yule ambaye aliyeachishwa maziwa kunyonya, aliondolewa matitini. Na huyu si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Whether you like it or not, but this is the fact, my dear brother and sister. Huu ndo ukweli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii aliyeachishwa maziwa, aliondolewa matitini. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hapo hapo andiko linathibitisha, linasema Mungu anasema maarifa yake atayafunua kwa huyo nabii aliyeachishwa maziwa kunyonya yatakuwa ni kidogo kidogo. Yaani Mungu atakuwa anashusha kidogo kidogo. Sasa Qur'ani ndo kitabu ambacho kilichokuja kuthibitisha kwamba kitabu kilichoteremka kidogo kidogo si kingine bali ni kitabu cha Qur'ani. Na uthibitisho, Ustadh Shafi, tusomee Qur'ani sura ya 17 aya yake ya 105 na 6 pale. Soma aya 106 na 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kabisa kwa mujibu wa Qur'ani katika aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozithibitisha katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri wa Qur'anan faraknahu kwa hapo. Juu kidogo. Mnapata vizuri bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuthibitisha kabisa katika hii aya ya Qur'ani jinsi Qur'ani alivyoiteremsha, jinsi Qur'ani alivyoielekeza Allah katika Qur'ani sura ya 17 aya yake ya 100, iangalie aya yake ya 105, wa Qur'anan faraknahu. Aya 5.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Anzia hii.
Bismillahir rahmanir rahim.
100.
Tuanze na 106.
Naam.
Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali ili uwasomee watu kwa kituo, na tumeiteremsha kidogo kidogo.
Naam. Asante. Unaona aya za Qur'ani zinavyoelekeza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Qur'anan faraknahu, mnapata litaqra'uhu ala nas. Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani tumeishusha katika namna ambayo kwa kuigawanya. Haikushuka Qur'ani mara moja bu kwamba sura 114 aya 6236, yani 114 chapters of the Quran, 6236 verses of the Quran, 323,22373 verses of the Quran. Mungu anasema Qur'ani ameiteremsha kwa kuigawanya. Tena Allah anasema tumeiteremsha ili iweze kueleweka, na tumeiteremsha kidogo kidogo. Sasa kule Biblia Isaya alisema ya kwamba maarifa ambayo Mungu atayafunua kwa mtu ambaye aliyeachishwa maziwa akaondolewa matitini, na huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumethibitisha. La pili, Mungu anasema maarifa yake yatakuwa anayashusha kidogo kidogo, na hii ni Qur'ani imethibitisha ya kwamba kitabu cha Qur'ani ndio kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha kidogo kidogo, na hivi ndivyo ilivyo. Qur'ani haikushuka yote mara moja, bali Qur'ani imeshuka kidogo kidogo. Huu ni uthibitisho kwamba hakuna nabii hata mmoja baada ya maneno ya Nabii Isaya kwamba kuna nabii aliwahi kutokea baadaye ambaye nabii huyu alikuja Akawa ameondolewa matitini. Hakuna zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukija kutuletea Yesu, Yesu kanyonya kwa mama yake mzazi Mariam. Ukija kutuletea Yohana, Yohana ndo kabisa kwa mama yake huko. Kwa hiyo lakini mtume ambaye aliyekuwa alikuwa na sifa hizo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mungu anasema ya kwamba atateremsha kidogo kidogo, na Qur'ani imethibitisha ndio ilishuka kidogo kidogo. Sasa huu utaratibu wa kushuka hiyo kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu ameushika mfumo upi? Hebu nisome tena Isaya 29 pale 12 hapo. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wake wa 12, jinsi nabii anavyoeleza.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hiko tafadhali. Akasema sina maarifa mimi
Unaona maneno haya? Unaona vitu hivyo kwa wazi. Jamani, ndugu zetu wa Kristo katika binadamu, haya ni mambo ambayo yako ndani ya Biblia. Ukiweka chuki pembeni, utaona kabisa tunayosema ni ya ukweli, ni ya uhaki kabisa.
kabisa kabisa,
Yaani hilo wala halina matatizo. Ukiweka chuki pembeni ukasema wacha mimi nisome vitabu niangalie Mungu anasemaje, hutoweza kupata tabu. Sasa hapa kwa mujibu wa andiko hili Mungu anasema hiki chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, alafu akaambiwa tafadhali fanya nini?
asiye na maarifa,
Kisome.
kisome chuo hiki tafadhali. Akasema sina maarifa.
Akasema sina maarifa mimi. Umeelewa vizuri bana? Sasa hapa kwa mujibu wa andiko kwamba kumbe hata yale yani ule ufunuo wenyewe unayozungumzwa, yale maarifa ya Mungu, kile chuo, unaposikia chuo kwa mujibu wa Biblia, chuo ni kitabu. Labda pengine unaweza ukasema ushahidi unapatikana wapi? 4:16 Luka. Ushahidi huko wazi kabisa kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16. Maana ya chuo ni nini?
Maana usije ukajipa shida.
Ukajipa shida ukasema oh, sijui wale wanasema hivi. Hapana, sisi hatuna chuki, sisi tuna mapenzi, tunawapenda ndugu zetu wa Kristo. Hebu sikiza hiyo andiko.
Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama alivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Sawa. Ndio.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Ehe. Palipoandikwa basi lete. Unaona maneno? Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili, maana ya chuo ni kitabu. Yule nabii Isaya anazungumzia, anasema ya kwamba ambaye yule ambaye ameondolewa matitini, yule ambaye anateremshiwa ufunuo wake maarifa kidogo kidogo, yule anakuja anapewa chuo, anapewa kitabu. Kwa hiyo yale maarifa yapo katika mfumo wa kitabu. Sasa ushahidi wa kuthibitisha kwamba kitabu ndo hapa. Yesu alipoingia katika sinagogi akapewa chuo, akakifungua kile chuo, akatafuta mahali palipoandikwa chuo hicho, maanake ni kitabu.
akakifungua. Kwenye iko nini sasa?
Umeelewa vizuri Ustadh Shafi? Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili ni kwamba kumbe yule nabii anayezungumziwa anakuja na kitabu. Kile kitabu kile sasa akaambiwa kisome. Mara ya kwanza alivyofuatwa yule mtu kuambiwa sasa soma haya maarifa, yani soma hicho kitabu. Biblia inasema ya kwamba yule mtu akasema mimi sina maarifa bana, mimi sijui kusoma, nasomaje wakati sijui? Na ndo utaratibu ulivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa katika Jabal Hira, alivyoteremkiwa na Jibril kwa mara ya kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Jibril iqra, maana yake soma. Majibu ya Mtume akasema maana biqar, mimi bwana sijui kusoma, nasomaje wakati mimi sijui? Umeona maneno yanavyokwenda? Sasa huyu nabii anaambiwa ya kwamba mimi, anaambiwa soma, anasema sijui kusoma. Baada ya kujibu kwamba sijui kusoma, alirudia mara tatu Jibril pale, soma, sijui mimi, soma, sijui. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnapata vizuri bwana, akathibitisha sasa alisoma somaje yule nabii. Qur'ani sura ya 73 alafu aya yake utaiangalia ya 16 pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia, anasema la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi jamaahu wa qur'ana fattabi'i qur'ana.
Sana inna alaina wa Qur'an fa idha qara'nahu,
Basi natosha, tushaisoma Ustadh Shafi, ushaimaliza ya yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana mtume alivyokuwa anaambiwa sasa, sikiliza, kwa kuwa wewe hujui kusoma, sisi tunakusomesha. Tunakusomeshaje? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, usiutikise ulimi wako kufanya haraka wakati tunapokuwa tunakusomesha, tunapokuteremshia hizi habari.
asifanye pupa.
Asifanye popo, utakuwa hujui. Uwe na subra. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana.
Ni juu yetu sisi kukusanya huo ulimi wako na kusomesha. Kule kaambiwa soma, sijui. Akaambiwa taratibu, basi kama hujui tunafanyaje? Tunakusomesha. Mwenyewe vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Isaya, ule ufunuo, ule nabii anayezungumziwa pale, definitely without ile tunasema hatred, kuwa na ile chuki kwamba kaongea huyu ni Muislamu. Usiangalie mimi ninaongea ukaniona ni Muislamu, basi wewe ukasema ah, bwana Waislamu ndo wamefanyaje? Wakina Shafi yao na wenzake ndo wanatuambia ambia. Hapana, sisi tunasoma vitabu.
Ukatujengea chuki.
Ukatujengea sisi chuki. Sisi tunakupenda wewe, ndio maana tunakuelekeza ya mambo huwezi kusomewa, hauwezi kufafanuliwa hivi maandiko yanavyosema. Kwa hiyo sisi Waislamu tunasema ya kwamba huyu mtume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna swali lingine linakuja. Ikiwa huyu nabii anapewa chuo, hiki chuo lazima kitakuwa, yani hichi kitabu lazima kitakuwa kina lugha. Hichi kitabu chenyewe hiki lazima kitakuwa kina lugha fulani, kile kitabu kile, ambaye lugha hiyo ndo kile kitabu kitakwenda kuwasomea watu. Na lugha hii bila ya shaka lazima tuitafute kwenye kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wake ule wa 9. Hapa ndipo tunapenda kutizama maandiko jinsi yanavyokwenda taratibu. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukisema oh, wamesema akina Shafi na kina Muhoro akina Bakonzi, utatuonea sisi bure. Lakini ukweli wa mambo hivi ndivyo maandiko yanavyoelekeza. Sefania sura ya 3 mstari wake wa 9. Naam, Shafi.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana na wamtumikie Mungu kwa nia moja.
Unaona maneno yanavyokwenda? Kitabu cha Nabii Sefania anasema, Mungu anasema nitakapowarudishia. Elewa lugha, nitakapowarudishia lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana kwa lugha hiyo moja, na wamtumikie Mungu kwa hiyo nia yao moja, maanake lugha yao ile moja. Hapa kuna vitu vya kujifunza. Nabii Sefania anasema, Mungu anasema atarudisha. Kinachorudishwa maanake kilikuwepo. Kilikuwepo, alafu kikaja kikaondoka, alafu kisha Mungu anasema atarudisha hiyo lugha moja hiyo ambayo ilikuwepo mwanzo, na lugha hiyo ndio atakayetumia watu wote wa dunia nzima kuliitia jina la Bwana. Nukta ya kwanza, sisi Waislamu dunia nzima tunamuita Mungu Allah. Awe mtu wa lugha yoyote ile duniani, awe Mchina, awe ni mnani, awe ni Mswahili, awe ni watu gani, lakini wote tunamuita Mwenyezi Mungu kwa jina moja ambaye ni Allah. Wenzetu wana majina. Ukienda huku unasikia hawa wanaita hivi, ukienda kule wale wengine unasikia, kama ukienda Uganda wanaita Katonda, Katonda aliyomu, lakini hao sasa ni wale ambao wanatumia lugha ya Kiganda. Ukienda Kenya Wakikuyu wanamuita Ngai. Unapata vizuri. Utakuja kwa wengine watamuita Mungu Mwenyezi, Waswahili. Utaama utaenda kule kwa Waingereza watamuita God. Lakini God wanakuambia Waingereza, God is not a name, is an abbreviation. G-O-D. G stands for the go, O overseas, D and deceive them. Mnapata vizuri? Nenda huko maana kawaongopee watu, ndio maana neno God, God. It's not a name, it's an abbreviation. Umeelewa vizuri eh? Sasa hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sasa hapa tunaona ya kwamba Waislamu dunia mzima tunamuita Mungu kwa jina moja, Allah. Hapa nabii anasema Mungu atarudisha hii lugha. Hawa watu wataliitia jina la Bwana na watamtumikia Mungu kwa nia moja. Mfumo utakuwa ni mmoja wa kumtumikia Mungu wote. Na ndio Waislamu mfumo wetu ni mmoja dunia kote.
Duniani
Au Ustadh Bakonzi unasemaje? Kweli kuna nenda popote pale. Ukienda leo kwa watu ambao wana lugha ngumu kama wale wa Japani na nani, wanatamka lugha zao ngumu, wa China, wa Chinwa. Lakini Mchina akiwa nje atazungumza vitu vyake, ni hauma, unapata vizuri nini? Lakini akiingia tu msikitini atatumia lugha moja ambaye mtu anayetoka huko akienda kule atabudu. Wewe leo ukitoka hapa Tanzania umeenda mataifa ya wazungu, hujui Kiingereza. Wakati wanahubiri, mnapata vizuri bwana, wakati wanapoperform ibada yao wanaimba wa Kiingereza, wewe huwezi kuperform. Wenyewe wanaimba kwa lugha yao ya Kiingereza, wewe Kiingereza hujui. Ukienda leo majirani kwetu hapa kwa Wakikuyu, wako Wakikuyu ambao makanisani wanaomba kwa lugha yao ya Kikuyu. Wewe hujui Kikuyu, utaabudu vipi? Na umefika mji ule, utakwenda mataifa mengine wanaongea lugha zingine. Kwa hivyo Mungu nabii anasema atarudisha Mungu lugha iliyo safi, watamtumikia Mungu kwa mfumo mmoja ambao kwa nia moja, lugha moja, jina la Mungu litakuwa moja. Sasa tunatafuta sasa hapa kinachorudishwa kilikuwepo. Sasa hii lugha hii ilikuwepo sehemu gani? Hapa ndo kuna question mark. Lazima turudi kitabu cha Mwanzo pale. Kwenye kitabu cha Mwanzo pale tutapata kuona ya kwamba Hii sehemu ilikuwa hii lugha, hebu nipigie Mwanzo 11:1 kwanza. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza, alafu tutaruka tutakwenda mstari wa 9.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Unaona maneno haya? Unaposikia andiko linasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi ni nini? Nchi lazima uielewe, nchi lazima usome Mwanzo 1:1. Hebu isome hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaona vizuri? Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo, hebu soma Ustadh Shafii. Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1.
1:1.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Na nchi. Umeona maneno haya? Unaposikia nchi manake ni dunia. Jamani, haya ni maandiko ya Biblia, sio Qur'an tumesoma hii. Hii ni Biblia iko wazi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unaposikia nchi yote ilikuwa ina lugha moja na usemi mmoja. Rudi pale kwenye 11 pale mwanzo. Ina maana ya kwamba nchi ni dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi unaotamkwa ni mmoja. Sasa tuangalie hiyo nchi, hiyo lugha ilikuwa inatumika nchi hiyo, nchi hiyo. Mnipata vizuri bwana? Hiyo nchi ni sehemu gani? Rudi pale Mwanzo 11:9.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi watukufu wa Kiislamu mnaoangalia chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV, tupo katika ziara zetu za kidawa. Tulianza mkoa wa Iringa, tukaja mkoa wa Mbeya, sasa tuko mkoa wa Ruvuma, Songea, nikiwa na wahadhiri nguli kabisa ambao nimefuatana nao. Kulia kwangu ni Sheikh Shaban Muhoro na kushoto kwangu ni Ibrahim Bakozi, lakini tunaye Profesa Habibu Othman Mazinge. Kwa sasa hapa hatupo naye, yupo mahala pengine, ila kwenye mkutano tuko naye katika mkoa wa Ruvuma. Wapenzi wa Islam, nipende tena kuwaomba, hali imekuwa mbaya sana katika nchi zetu za Afrika, hususan katika nchi ya Tanzania. Takwimu zinazoonyesha kwamba Tanzania ni moja katika nchi ambayo Ukristo unakuwa kwa kasi sana. Maana yake nini? Maana yake tumefifia katika kuendeleza gurudumu la dawa katika nchi yetu ya Tanzania. Hii inatokana na kwamba kukosa sapota ambayo Waislamu mwanzo walikuwa wanaitoa, kiasi ambacho wafanya dawa kupitia katika Qur'ani na Biblia walikuwa wanaweza kusurvive vijiji vyote, kuhangaika huku na huku kwa ajili ya kupeleka dawa. Lakini hiyo sasa sapota imekosekana kiasi ambacho sasa Wakristo wao sasa ndo wanaleta misaada, wanaingia katika vijiji mbalimbali kueneza dini yao, hususan katika watu ambao katika mikoa ambayo haina Waislamu wala Wakristo, wanakwenda kule kuwashawishi kuingia katika dini yao ya Kikristo. Wapi tumekwama? Tulichokwama sisi ni namna ya uendeshaji wa harakati za dawa kwenda vijijini, kuwafikia wahusika pote. Tunakwendaje vijijini? Sapota kutoka kwenu inahitajika. Hatuna vipando, vyombo vinatusumbua, makamera yanasumbua, vifaa vya live vinasumbua. Nani anaweza kufanya kazi hii? Hakuna mwingine isipokuwa wewe ni Muislamu ambaye Mungu amekupa kidogo unachoweza kusapoti kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Mungu anasema katika Qur'an, wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah, chochote cha kheri mtachokitanguliza katika dunia mtakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuamke Waislamu, tujitahidi. Wafanyaji wa kazi ya dawa wapo, sapota yenu ndiyo inayohitajika. Tutazame hapo chini kwa namba zinazopita uweze kutuma chochote kile ambacho unaona kitatusapoti katika kazi ya dawa. Leo tunaendelea tena, maswali mengi yamekuwa, je, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitabiriwa katika kitabu cha Biblia? Tukisema Biblia, Sheikh Bakozi alifafanua vizuri sana, anakusudia kabati ambako ndani yake limejaa nguo. Kwa hiyo tunaposema Biblia tunakusudia gamba ambalo ndani yake limekusanya Torati, Zaburi, Injili na suhufi Ibrahima wa Musa na suhufi za manabii wengine. Sasa kuna maswali mengi sana kuhusiana na ujio wa Mtume Muhammad ndani ya kitabu kinachoitwa Biblia, kwa sababu Qur'ani inatuambia katika 61:6 Qur'an, Nabii Isa alayhi salam Anawaambia wamubashira birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad, atakuja mtume badala yangu mimi, jina lake Ahmad, bimaana Muhammadi. Bible inasemaje? Tuliishia part 1, leo ni part 2, lakini itakuwa kinyume katika kuanza. Tutaanza na Shabani Muhoro, international preacher ambaye aliyekaa Uganda, Kenya na baadhi ya nchi nyingi za Afrika akitangaza Uislamu. Amerudi katika nchi yake ya Tanzania kuendeleza harakati za Uislamu, na sasa tuko naye Songea. Tunaanza kwake. Baada ya salamu ataniambia tunaanzia wapi. Karibu Sheikh Shabani Muhoro, Ustadh Shafii Online TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bida'awatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli ni mara nyingine tena leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kuwa katika chaneli yetu hii ya Shafii Online TV, ambapo tunaendelea na mafundisho tukiwafundisha ndugu zetu au tukithibitisha ukweli wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwepo katika Biblia. Sehemu yetu ya kwanza tulikuwa tumezungumzia kuhusu Mwenyezi Mungu mwenyewe, jinsi ya taratibu zake atakavyokuwa anahama kutoka sehemu fulani ya nabii fulani anakwenda sehemu nyingine nabii mwingine, kisha anakwenda sehemu nyingine nabii mwingine. Tukafika kwenye sehemu ambapo Mwenyezi Mungu amehamia sehemu ya Parani, ambaye katika mji wa Kedari katika kijiji cha Tema, ambapo huko tukathibitisha wazi kwamba Mungu mwenyewe alionekana sehemu zile, na tukasema ya kwamba Mungu anapokuja kuleta ufunuo katika sehemu fulani lazima ile sehemu awepo nabii. Kwa hiyo tukawa tumemalizia kipengele kwamba ikiwa Mwenyezi Mungu amefunua ufunuo ndani ya Arabuni katika mji, katika kijiji cha Tema, katika ardhi ya Kedari, hapa tukasema ya kwamba basi bila shaka nabii ambaye aliyetokea katika sehemu hizo atakuwa ni Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Demand ikawa kubwa, watu wakataka tuendelee kuthibitisha zaidi ili watu wapate kuelewa zaidi. Tunaendelea pale katika sehemu ambayo tulipoishia. Tunasema ya kwamba Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, no doubt, hiyo haina shaka aina yoyote, has been prophesied by the prophets. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametabiriwa na manabii huko nyuma, na manabii walisema habari nyingi. Sasa leo baada ya kumwangalia Mungu sehemu ya kwanza, sasa leo tunataka kumwangalia nabii mwenyewe sasa. Na ili tumpate huyu nabii, basi lazima tuangalie taratibu ambazo Mwenyezi Mungu alivyozielekeza katika kitabu chake cha Biblia, ambacho kitabu hicho kimebeba habari ya manabii mbalimbali. Kwa hiyo wale manabii ndio walioeleza, kama alivyotangulia kusema Shafi kwamba Biblia ni ganda, lakini ndani lina maneno ya manabii mbalimbali. Kwa hiyo manake Biblia is just a biblos, mkusanyiko, collection of books, ni mkusanyiko tu wa vitabu. Sasa tunaangalia katika maneno ya manabii waliotajwa katika Biblia. Kwa mfano leo tutaanzia kwenye kitabu cha Isaya sura 28. Tutaanzia pale Isaya 28 mstari wake wa 8. Naomba inshallah Ustadh Shafi utusomee.
Isaya 28:8 nasema, maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahala palipo safi. Atamfundisha nani maarifa? Atamfahamisha nani habari hii? Je, ni wale walioachishwa maziwa, walioondolewa matitini? Kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo.
Naam. Ili andiko tunapoliangalia Nabii Isaya anavyozungumzia kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na Nabii Isaya. Kwa hivyo Isaya ndo anatoa habari. Isaya anasema kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu, baada ya Mungu kuona meza zote zimejaa matapiko, zimekuwa na uchafu. Maneno vizuri. Kwa hiyo meza zimejaa matapiko, zimekuwa na uchafu, yani manake dunia imechafuka, dunia imeharibika, Hakuna tena mambo ya utakaso, mambo yote yamekuwa ni machafu, watu wanakwenda katika tabia mbovu mbovu, mambo mabaya mabaya. Sasa Mwenyezi Mungu anasema, je, sasa maarifa yangu mimi nitamfundisha nani ikiwa meza zote zimejaa matapishi namna hii? Zimekuwa chafu, watu wamekuwa ni wabaya, vitu vimekuwa vimeharibika. Sasa maarifa yangu ya kuwafanya wale watu watoke kwenye zile hali za uchafu wao warejee katika sehemu zilizokuwa zenye utakaso. Mungu anasema maarifa yangu nitamfundisha nani? Habari yangu mimi Mungu nitamfunulia nani? Angalia maneno hapo. Maarifa yangu nitampa nani? Habari zangu Mungu nitamfunulia nani? Mungu anasema, je, niwafunulie wale ambao walioachishwa maziwa kunyonya, walioondolewa matitini? Alafu kisha kule Mungu akasema basi nitayafunua maarifa yangu, itakuwa utaratibu wake huku kidogo na huku kidogo. Sasa hapa kuna vitu vya kuvitafakari hapa. Lazima maandiko yanavyo nini, lazima tunaangalia kwamba Mungu alikuwa anakusudia nini. Kupitia nabii Isaya, Mungu anaonyesha kwamba maarifa yake Mungu atawafunua kwa watu wenye sifa ya kuachishwa maziwa. Watu ambao walikuwa na desturi ya kuachishwa maziwa alafu walikuwa wanaondolewa matitini. Sasa kihistoria hakuna nabii yoyote baada ya Isaya ambaye aliyozungumzwa mwenye sifa hizi zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ni nabii ambaye aliyezaliwa katika mfumo wa kuachishwa maziwa. Mtume hakunyonya maziwa kwa mwanamke mmoja kihistoria. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa kihistoria kwamba mtu wa kwanza alimnyonyesha ni mama yake mzazi. Bibi Amina alimnyonyesha mtume kwa muda kidogo sana. Kisha Bibi Amina akapata mtihani. Bibi Amina akafariki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akahamishwa, akatolewa, bado alikuwa bado yuko katika umri wa kunyonya. Mtume sallama akatolewa kwa Bibi Amina akapelekwa kwa mwanamke mmoja anaitwa Thuwaibatul Aslamia. Bibi Thuwaibatul Aslamia yeye ndo aliyompokea mtume kutoka baada ya mamake kufariki. Akaja mtume akanyonyeshwa kwa Bibi Thuwaibatul Aslamia. Na Bibi Thuwaibatul Aslamia alivyomnyonyesha mtume, akamnyonyesha kwa muda fulani, tena mtume akaondolewa pale katika matiti ya Bibi Thuwaiba, akapelekwa kwenda kunyonya kwa mwanamke mwingine watatu anaitwa Halimatu Saadia. Kwa hiyo Bi Halimatu Saadia ni mwanamke watatu aliyomnyonyesha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mtume ana sifa ya kuondolewa matitini kabla ya wakati. Mtume alinyonya kwa wanawake watatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa hii aya ya Biblia Isaya 28 kwamba Mungu anasema maarifa yake atayafunua kwa yule ambaye aliyeachishwa maziwa kunyonya, aliondolewa matitini. Na huyu si mwingine bali ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Whether you like it or not, but this is the fact, my dear brother and sister. Huu ndo ukweli kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye nabii aliyeachishwa maziwa, aliondolewa matitini. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hapo hapo andiko linathibitisha, linasema Mungu anasema maarifa yake atayafunua kwa huyo nabii aliyeachishwa maziwa kunyonya, yatakuwa ni kidogo kidogo. Yaani Mungu atakuwa anashusha kidogo kidogo. Sasa Qur'ani ndo kitabu ambacho kilichokuja kuthibitisha kwamba kitabu kilichoteremka kidogo kidogo si kingine bali ni kitabu cha Qur'ani. Na uthibitisho, Ustadh Shafi, tusomee Qur'ani sura ya 17 aya yake ya 105 na 6 pale. Soma aya 106 na 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kabisa kwa mujibu wa Qur'ani katika aya ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizozithibitisha katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafikiri wa Qur'anan faraknahu kwa hapo. Juu kidogo. Mnapata vizuri bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuja kuthibitisha kabisa katika hii aya ya Qur'ani jinsi Qur'ani alivyoiteremsha, jinsi Qur'ani alivyoielekeza Allah katika Qur'ani sura ya 17 aya yake ya 100, iangalie aya yake ya 105, wa Qur'anan faraknahu. Aya 5.
A'udhu billahi minashaitani rajim.
Anzia hii.
Bismillahir rahmanir rahim.
100.
Tuanze na 106.
Naam.
Na Qur'ani tumeigawanya sehemu mbalimbali ili uwasomee watu kwa kituo, na tumeiteremsha kidogo kidogo.
Naam. Asante. Unaona aya za Qur'ani zinavyoelekeza.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa Qur'anan faraknahu, mnapata litaqra'uhu ala nas. Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani tumeishusha katika namna ambayo kwa kuigawanya. Haikushuka Qur'ani mara moja kwamba sura 114 aya 6236, yani 114 chapters of the Quran, 6236 verses of the Quran, 323,223,373 verses of the Quran. Mungu anasema Qur'ani ameiteremsha kwa kuigawanya. Tena Allah anasema tumeiteremsha ili iweze kueleweka, na tumeiteremsha kidogo kidogo. Sasa kule Biblia Isaya alisema ya kwamba maarifa ambayo Mungu atayafunua kwa mtu ambaye aliyeachishwa maziwa akaondolewa matitini, na huyu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumethibitisha. La pili, Mungu anasema maarifa yake yatakuwa anayashusha kidogo kidogo, na hii ni Qur'ani imethibitisha ya kwamba kitabu cha Qur'ani ndio kitabu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshusha kidogo kidogo, na hivi ndivyo ilivyo. Qur'ani haikushuka yote mara moja, bali Qur'ani imeshuka kidogo kidogo. Huu ni uthibitisho kwamba hakuna nabii hata mmoja baada ya maneno ya Nabii Isaya kwamba kuna nabii aliwahi kutokea baadaye ambaye nabii huyu alikuja akawa ameondolewa matitini. Hakuna zaidi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukija kutuletea Yesu, Yesu kanyonya kwa mama yake mzazi Mariam. Ukija kutuletea Yohana, Yohana ndo kabisa kwa mama yake huko. Kwa hiyo lakini mtume ambaye aliyekuwa alikuwa na sifa hizo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mungu anasema ya kwamba atateremsha kidogo kidogo, na Qur'ani imethibitisha ndio ilishuka kidogo kidogo. Sasa huu utaratibu wa kushuka hiyo kidogo kidogo Mwenyezi Mungu ameushika mfumo upi? Hebu nisome tena Isaya 29 pale 12 hapo. Angalia kitabu cha Isaya sura ya 29 mstari wake wa 12, jinsi nabii anavyoeleza.
Kisha chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, akaambiwa kisome hiko tafadhali. Akasema sina maarifa mimi.
Unaona maneno haya? Unaona vitu hivyo kwa wazi. Jamani, ndugu zetu wa Kristo katika binadamu, haya ni mambo ambayo yako ndani ya Biblia. Ukiweka chuki pembeni, utaona kabisa tunayasema ni ya ukweli, ni ya uhaki kabisa.
Kabisa kabisa,
Yaani hilo wala halina matatizo. Ukiweka chuki pembeni ukasema wacha mimi nisome vitabu niangalie Mungu anasemaje, hutoweza kupata tabu. Sasa hapa kwa mujibu wa andiko hili Mungu anasema hiki chuo hiki apewa mtu asiye na maarifa, alafu akaambiwa tafadhali fanya nini?
asiye na maarifa,
Kisome.
kisome chuo hiki tafadhali. Akasema sina maarifa.
Akasema sina maarifa mimi. Umeelewa vizuri bana? Sasa hapa kwa mujibu wa andiko kwamba kumbe hata yale yani ule ufunuo wenyewe unayozungumzwa, yale maarifa ya Mungu, kile chuo. Unaposikia chuo kwa mujibu wa Biblia, chuo ni kitabu. Labda pengine unaweza ukasema ushahidi unapatikana wapi? 4:16 Luka. Ushahidi huko wazi kabisa kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 16. Maana ya chuo ni nini?
Maana usije ukajipa shida.
Ukajipa shida ukasema oh, sijui wale wanasema hivi. Hapana, sisi hatuna chuki, sisi tuna mapenzi, tunawapenda ndugu zetu wa Kristo. Hebu sikiza hiyo andiko.
Bwana Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama alivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Sawa. Ndio.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa,
Ehe. Palipoandikwa basi lete. Unaona maneno? Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili, maana ya chuo ni kitabu. Yule nabii Isaya anazungumzia, anasema ya kwamba ambaye yule ambaye ameondolewa matitini, yule ambaye anateremshiwa ufunuo wake maarifa kidogo kidogo, yule anakuja anapewa chuo, anapewa kitabu. Kwa hiyo yale maarifa yapo katika mfumo wa kitabu. Sasa ushahidi wa kuthibitisha kwamba kitabu ndo hapa. Yesu alipoingia katika sinagogi akapewa chuo, akakifungua kile chuo, akatafuta mahali palipoandikwa chuo hicho, maanake ni kitabu.
akakifungua kwenye iko nini sasa?
Umeelewa vizuri Ustadh Shafii? Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hili ni kwamba kumbe yule nabii anayezungumziwa anakuja na kitabu. Kile kitabu kile sasa akaambiwa kisome. Mara ya kwanza alivyofuatwa yule mtu kuambiwa sasa soma haya maarifa, yani soma hicho kitabu. Biblia inasema ya kwamba yule mtu akasema mimi sina maarifa bana, mimi sijui kusoma, nasomaje wakati sijui? Na ndo utaratibu ulivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa katika Jabal Hira, alivyoteremkiwa na Jibril kwa mara ya kwanza kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Jibril, iqra, maana yake soma. Majibu ya Mtume akasema maana biqar, mimi bwana sijui kusoma, nasomaje wakati mimi sijui? Umeona maneno yanavyokwenda hapo? Sasa huyu nabii anaambiwa ya kwamba mimi anaambiwa soma, anasema sijui kusoma. Baada ya kujibu kwamba sijui kusoma, alirudia mara tatu Jibril pale, soma, sijui mimi, soma, sijui. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mnapata vizuri bwana, akathibitisha sasa alisoma somaje yule nabii. Qur'ani sura ya 73 alafu aya yake utaiangalia ya 16 pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia, anasema la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi jamaahu wa qur'ana fattabi'i qur'ana.
Inna alaina fa idha qara'nahu,
Basi natosha, tushaisoma Ustadh Shafi, ushaimaliza aya yenyewe. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana Mtume alivyokuwa anaambiwa sasa, sikiliza, kwa kuwa wewe hujui kusoma, sisi tunakusomesha. Tunakusomeshaje? La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, usiutikise ulimi wako kufanya haraka wakati tunapokuwa tunakusomesha, tunapokuteremshia hizi habari.
asifanye pupa,
Asifanye popo, utakuwa hujui. Uwe na subra. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, ni juu yetu sisi kukusanya huo ulimi wako na kusomesha. Kule kaambiwa soma, sijui. Akaamba taratibu, basi kama hujui tunafanyaje? Tunakusomesha. Mwenyewe vizuri. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Isaya, ule ufunuo, ule nabii anayezungumziwa pale, definitely without ile tunasema hatred, kuwa na ile chuki kwamba kaongea huyu ni Muislamu. Usiangalie mimi ninaongea ukaniona ni Muislamu, basi wewe ukasema ah, bwana Waislamu ndo wamefanyaje? Wakina Shafi yao na wenzake ndo wanatuambia ambia. Hapana, sisi tunasoma vitabu.
ukatujengea chuki.
Ukatujengea sisi chuki, sisi tunakupenda wewe, ndio maana tunakuelekeza ya mambo huwezi kusomewa, hauwezi kufafanuliwa hivi maandiko yanavyosema. Kwa hiyo sisi Waislamu tunasema ya kwamba huyu mtume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna swali lingine linakuja. Ikiwa huyu nabii anapewa chuo, hiki chuo lazima kitakuwa, yani hichi kitabu lazima kitakuwa kina lugha. Hichi kitabu chenyewe hiki lazima kitakuwa kina lugha fulani, kile kitabu kile, ambaye lugha hiyo ndo kile kitabu kitakwenda kuwasomea watu. Na lugha hii bila ya shaka lazima tuitafute kwenye kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wake ule wa 9. Hapa ndipo tunapenda kutizama maandiko jinsi yanavyokwenda taratibu. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ukisema oh, wamesema akina Shafi na kina Muhoro akina Bakonzi, utatuonea sisi bure. Lakini ukweli wa mambo hivi ndivyo maandiko yanavyoelekeza. Sefania sura ya 3 mstari wake wa 9. Naam, Shafi.
Maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana na wamtumikie Mungu kwa nia moja.
Naam. Kwa nia moja. Unaona maneno yanavyokwenda? Kitabu cha Nabii Sefania anasema, Mungu anasema nitakapowarudishia. Elewa lugha, nitakapowarudishia lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana kwa lugha hiyo moja, na wamtumikie Mungu kwa hiyo nia yao moja, maanake lugha yao ile moja. Hapa kuna vitu vya kujifunza. Nabii Sefania anasema, Mungu anasema atarudisha. Kinachorudishwa maanake kilikuwepo. Kilikuwepo, alafu kikaja kikaondoka, alafu kisha Mungu anasema atarudisha hiyo lugha moja hiyo ambayo ilikuwepo mwanzo, na lugha hiyo ndio atakayetumia watu wote wa dunia nzima kuliitia jina la Bwana. Nukta ya kwanza, sisi Waislamu dunia nzima tunamuita Mungu Allah. Awe mtu wa lugha yoyote ile duniani, awe Mchina, awe ni Mnani, awe ni Mswahili, awe ni watu gani, lakini wote tunamuita Mwenyezi Mungu kwa jina moja ambaye ni Allah. Wenzetu wana majina. Ukienda huku unasikia hawa wanaita hivi, ukienda kule wale wengine wanasikia, kama ukienda Uganda wanaita Katonda, Katonda aliyomu, lakini hao sasa ni wale ambao wanatumia lugha ya Kiganda. Ukienda Kenya Wakikuyu wanamuita Ngai. Unapata vizuri. Utakuja kwa wengine watamuita Mungu Mwenyezi, Waswahili. Utaama utaenda kule kwa Waingereza watamuita God. Lakini God wanakuambia Waingereza, God is not a name, is an abbreviation. God. G stands for the go, O overseas, D and deceive them. Mnapata vizuri? Nenda huko maana kawaongopee watu, ndio maana neno God, God.
It's not a name, it's an abbreviation. Umeelewa vizuri eh? Sasa hivi ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo sasa hapa tunaona ya kwamba Waislamu dunia mzima tunamuita Mungu kwa jina moja, Allah. Hapa nabii anasema Mungu atarudisha hii lugha. Hawa watu watalitia jina la Bwana na watamtumikia Mungu kwa nia moja. Mfumo utakuwa ni mmoja wa kumtumikia Mungu wote. Na ndio Waislamu mfumo wetu ni mmoja dunia kote. Au Ustadh Bakonzi unasemaje? Kweli kuna nenda popote pale. Ukienda leo kwa watu ambao wana lugha ngumu kama wale wa Japani na nani, wanatamka lugha zao ngumu, wa China, wa Chinwa. Lakini Mchina akiwa nje atazungumza vitu vyake, ni hauma, unapata vizuri nini? Lakini akiingia tu msikitini atatumia lugha moja ambaye mtu anayetoka huko akienda kule atabudu. Wewe leo ukitoka hapa Tanzania umeenda mataifa ya wazungu, hujui Kiingereza. Wakati wanahubiri, mnapata vizuri bwana, wakati wanapoperform ibada yao wanaimba wa Kiingereza, wewe huwezi kuperform. Wenyewe wanaimba kwa lugha yao ya Kiingereza, wewe Kiingereza hujui. Ukienda leo majirani kwetu hapa kwa Wakikuyu, wako Wakikuyu ambao makanisani wanaomba kwa lugha yao ya Kikuyu. Wewe hujui Kikuyu, utaabudu vipi? Na umefika mji ule, utakwenda mataifa mengine wanaongea lugha zingine. Kwa hivyo Mungu nabii anasema atarudisha Mungu lugha iliyo safi, watamtumikia Mungu kwa mfumo mmoja ambao kwa nia moja, lugha moja, jina la Mungu litakuwa moja. Sasa tunatafuta sasa hapa kinachorudishwa kilikuwepo. Sasa hii lugha hii ilikuwepo sehemu gani? Hapa ndo kuna question mark. Lazima turudi kitabu cha Mwanzo pale. Kwenye kitabu cha Mwanzo pale tutapata kuona ya kwamba hii sehemu ilikuwa hii lugha. Hebu nipigie Mwanzo 11:1 kwanza. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza, alafu tutaruka tutakwenda mstari wa 9.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Unaona maneno haya? Unaposikia andiko linasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nchi ni nini? Nchi lazima uielewe, nchi lazima usome Mwanzo 1:1. Hebu isome hapo Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaona vizuri? Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo, hebu soma Ustadh Shafii. Mwanzo 1:1.
Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio. Na nchi. Umeona maneno haya? Unaposikia nchi manake ni dunia. Jamani, haya ni maandiko ya Biblia, sio Qur'an tumesoma hii. Hii ni Biblia iko wazi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo unaposikia nchi yote ilikuwa ina lugha moja na usemi mmoja. Rudi pale kwenye 11 pale mwanzo. Ina maana ya kwamba nchi ni dunia yote ilikuwa na lugha moja na usemi unaotamkwa ni mmoja. Sasa tuangalie hiyo nchi, hiyo lugha ilikuwa inatumika nchi hiyo, nchi hiyo. Mnipata vizuri bwana? Hiyo nchi ni sehemu gani? Rudi pale Mwanzo 11:9.
Babu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Ndio. Asante. Asante. Mbona maana nipe maiki? Kwa hiyo kumbe Mungu alichafua lugha ni hapo. Huo mji ambao unaozungumziwa pale ambaye ndo asili ya Mungu kuchafua, mnipata vizuri, ilikuwa inaitwa Babeli. Sasa Babeli ni wapi? Babeli ni Mesopotamia. Soma mstari wa 27. Hapo hapo 11 hapo. Panda 27 pale juu pale.
Na hivi ndivyo vizazi vya Tera.
Ndio. Sawa.
Tera akamzaa Abram na Nahori na Harani.
Safi. Ndio. Sawa sawa.
Harani akamzaa Lutu.
Ndio.
Harani akafa kabla ya babake Tera katika nchi aliyozaliwa, yaani katika Uru wa Wakaldayo.
Ndio. Wakaldayo. Umeona maneno hayo? Unaona maneno maandiko yanavyosema? Ilikuwa hii sehemu panaitwa Ur wa Wakaldayo, Wakurdi. Wakurdi wao ni watu wa Babeli. Kwa hiyo kabla lugha kuchafuliwa na Mungu pale Babeli pale, dunia nzima lugha ilikuwa ni moja tu, lakini chimbuko la Mungu kuvuruga lugha ulianzia pale, kwa sababu walijenga mnara wa kutaka sio kwenda kumuona Mungu, kufanyaje mambo kimba makufuru zao. Mungu akajua, nyie hamnijui nyinyi, ngojeni nitawakomesha. Sasa mwisho wa siku ikawa wale watu, unamwambia mtu niletee tofali, mtu anakuletea mchanga. Niletee mchanga, mtu anakuletea jiwe. Wakawa watu wakaanza kuvurugana. Sasa kumbe pale ile sehemu ni Babeli. Babeli ni Iraki. Wakurdi ni watu wa Iraq. Sasa swali linakuja pale, Wa Iraki wanaongea lugha gani? Kiarabu. Lakini tukijibu sisi watasema hapa, hawa wamesema wao, lazima tutafute Biblia. Hii lugha wale watu walikuwa wanazungumza ni lugha gani? Matendo ya Mitume 2:1. Ni Biblia ambayo 2:11.
Watu wasikilize Wasisikilize, waelewe, wasisikilize kwa chuki, maana kinachosemwa hapa sio maneno yetu, yanazungumzwa maneno ya Bible na Qur'an.
Watu wasikilize. Ndio kabisa kabisa. Basi hebu tusome hiyo Matendo 2:11 pale.
Wakreta na Waarabu tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
Wakrete kwa lugha matendo ya nani? Na naomba maiki. Unaona maneno yanavyokuwa. Wakrete na Waarabu. Hawa Waarabu sisi tunawasikia hawa. Kwanza Waarabu wanasema kwa lugha yetu sisi wanaifahamu, lakini wao kwa lugha yao, mnipata vizuri, lugha yao wanatenda matendo makuu ya Mungu yao.
Kwa lugha ipi?
Sasa ndo
Unajua Sheikh Muhoro, ikiwa mtu anataka kuelewa hataki ule ubishi, na tunazungumza na watu ambao wasiotaka ubishi, kwa sababu lengo letu sio kutukana shida wala kubishana.
ndio ndio kabisa, ni kweli, sahihi kabisa, ndio
Shida tunaoneana huruma ili sote twende katika ufalme wa Mungu.
kabisa, ni hivyo.
Ni hivyo.
Kwa hiyo tunasema ya kwamba Waarabu, mnipata vizuri, wanatenda matendo makuu ya Mungu kwa lugha yao. Kwa sababu gani? Lugha Mungu alishasema ya kwamba kule kwa Nabii Sefania, nitawarudishia mataifa lugha ile moja, ambaye kupitia lugha hiyo watakuja wao watamtumikia Mungu kwa hiyo lugha na watamwita Mungu kwa jina moja la lugha hiyo. Tumeangalia kwa mujibu wa maandiko kwamba hawa ni Waarabu. Sasa mtatuambia nyinyi leo ni mtume gani aliyekuja na lugha ya Kiarabu? Mnapata vizuri bana, eh? Akaleta jina la Mungu dunia nzima, wakawa wanaliita jina hilo la Mungu kila wanapoenda jina moja tu zaidi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ukiweka chuki pembeni utaona wazi kabisa ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii ambaye Mwenyezi Mungu aliyezungumza. Kwa hivyo leo hii ni sehemu inshallah ya pili. Tunaenda kidogo kidogo Ustadh Shafi, sababu wasemaji kuna Ustadh Bakozi pia anataka kusema, lakini ala kulli hali inshallah taala leo nitasimamia nukta hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala. Tupata nafasi tutaingia katika sehemu nyingine ya tatu. Yaani mtume tutafika mpaka manabii walivyokuwa wanamuongelea mtume, manabii tofauti tofauti kuhusiana na mtume. Tumeweka hoja zetu sisi ziko wazi kwamba nabii anayezungumza lugha ya Kiarabu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndo aliyetabiriwa na nabii kwamba atakuja na lugha ambayo lugha yake watamuita Mungu kwa jina moja tu kwa lugha hiyo, na jina moja dunia nzima ni Allah. Hata ifika wakati wa kuswali, ukienda wapi? Allahu akbar, Allahu akbar. Ikifika ile hayya ala salah, dunia nzima. Hata kama watu wanaongea, oh, how are you? I'm good. Hey, how's today? Today is fine. Hey, how do you do? I'm doing fine, you know. Lakini akiingia kwenye swala anaongea Kiarabu, anaweka malugha yake Allah, wote wanamwabudu.
Anaweka mbali.
Kwa hiyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetolewa katika vitabu vya kale, Torati, Zaburi na Injili. Na ili somo ni refu sana. Tumesoma aya tatu. Tumekuja kwenye Isaya, tumekuja kwenye Mwanzo, tumekuja kwenye Matendo. Yaani aya tatu tu zimechukua muda wote huo, jinsi tunavyomsoma na kumwelewa mtume ndani ya Biblia. Usitazame kwa husda wala chuki. Wakati unajifunza, chukua Biblia yako soma. Hatutoi maneno kutoa katika kichwa chetu, tunatoa maneno kupitia katika vitabu wewe unavyoviamini. Huyo ni Sheikh Shabani Muhoro. Tunakwenda kwa Sheikh Ibrahim Bakozi, naye atatuambia tunamuona wapi Mtume Muhammad ndani ya kitabu cha Biblia. Karibu Sheikh Bakozi.
Shukran sana.
Utabiri wa Mtume Muhammad wajifunze kupitia hapa.
Ni kweli, ni kweli. Kuna watu hata ukikutana nao mtu anakwambia, Shekhe, naomba uniandikie aya zinazohusiana na utabiri wa mtume. Ndugu zangu, utabiri unahitaji taaluma, kufafanuliwa. Kama hutofafanuliwa hauwezi kuelewa. Lazima ufafanuliwe ndio ufanye nini? Ndio uelewe. Kwa sababu utabiri kawaida mara nyingi unakuja kwa sifa, hauji kwa jina moja kwa moja. Ni mara chache sana kuona umekuja kwa jina. Hata Wakristo wanasema Yesu ametabiriwa na manabii, lakini hakuna pahala popote umetabiri kwa jina la Yesu. Funua Biblia yote, hakuna sehemu nabii anamtabiri atakuja Yesu. Bali zinatajwa sifa, alafu zile sifa ndo unaweza kujua kwamba hapa anakusudiwa nabii fulani. Sasa jambo kama hili ni lazima uwe na taaluma pia ya uelewa wa hayo mambo, ndio unaweza kuelewa. Sasa kwanza mimi nianzie katika sehemu hii muhimu. Katika mafundisho ya Mungu, Mungu ametuma manabii mbalimbali.
Lakini hao manabii ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatuma kwa sehemu kubwa walikuwa wanatumwa manabii kutoka Bani Israeli. Japo kabla ya Bani Israeli huko nyuma walituma manabii wengine kama kina Lot, kina Adam, walikuwepo huko kina Nuhu kabla ya Bani Israeli. Lakini baadaye wakati wa Ibrahimu pia na yeye alikuwa ni nabii. Lakini kuanzia wakati wa Isaka na Yakobo, hapo walikuwa wanakuja manabii tu kutoka katika Bani Israeli peke yao. Wakaja ni Bani Israel, Bani Israel, Bani Israel. Yaani wakawa ni Waisraeli tu, Waisraeli, Waisraeli, Waisraeli. Lakini ujio wa Waisraeli peke yao, Mungu alikuwa ameshapanga hilo kwamba atawatuma manabii wengi wakiwa Waisraeli, lakini mwishoni atamtuma nabii ambaye atakuja kwa lengo la kuwa nabii katika dunia nzima. Naomba unisomee kitabu cha Mwanzo, tuanzie hapo, Mwanzo sura 49 aya nambari 10.
Wala mfanye sheria kati ya miguu yake hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii.
Vizuri sana. Hapa andiko linaanzia fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Ukisikia fimbo ya enzi manake ni fimbo ya unabii. Sasa hii fimbo ya unabii Mungu anatuambia haitaondoka katika Yuda. Yuda ni nani? Ni kizazi cha unabii ndani ya Israeli. Kwamba Mungu anasema haitakuja kuondoka katika Yuda. Kwa nini? Kwa nini imetajwa katika Yuda? Wana wa Israeli walikuwa na makabila tofauti 12. Moja ya kabila moja wapo lilikuwa ni kabila la Yuda. Kwa Mungu anasema ndani ya kabila hilo la Yuda haitaondoka fimbo ya enzi, itakuwa inakuja kwenye kabila hilo la Yuda tu. Lakini Mungu anasema mpaka, au limetumika neno hata. Sasa hapa inaonyesha kuna kikomo.
Hapa ndo kwenye shida.
Hapa ndo kuna shida. Sawa? Hapa inaonyesha kuna kikomo. Sasa lazima watu waelewe, kwa sababu kuna mtu anasema inawezekana vipi sasa unabii ukatoka nje ya Israeli? Lakini ukilelewa ile andiko lilisema hata, tena kwa mara nyingine tena, ili neno hata lieleweke vizuri hapa. Sawa, hapa hawaelewi hapa. Ukisikia neno hata, kuna neno hata, kuna neno mpaka. Haya ni maneno ambayo yanaweza kuwa yanatofautisha kitu. Naomba turudie vizuri tena hapa kwa utaratibu
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanye sheria kati ya miguu yake hata atakapokuja yeye mwenye ambaye mataifa watamtii.
vizuri sana, kwamba hii fimbo itaondoka, lakini itaondoka wakati gani? Hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Maanake huyo mwenye milki tu, sawa, akifika tu mwenye milki, basi fimbo ya enzi inafanya nini? Inakuwa imeshaondoka katika Yuda, kwa sababu huyo sasa anakuja ili mataifa yote yafanye nini? Yaweze kufanya nini? Kumtii yeye. Sasa kwa nini tunataka tu haya mambo? Kwa hiyo sehemu ya kwanza kama ambavyo tumeona, andiko hili linaonyesha kwamba ni lazima katika ufalme wa Yuda itafanya nini? Utakoma, yani ule unabii unaotoka katika
Kuna Kiswahili cha neno hata.
naam
Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda hata atakapokuja mwenye milki. Maana yake kwa hiyo ili iondoke.
Lazima huyo mwenye miliki afike.
Okay.
Akishakuja tu huyo mwenye miliki, maana yake hiyo fimbo inaweza kufanya nini?
Ikaondoka.
Kuondoka katika Yuda.
Okay.
Mfano wake ni kwamba mtu anaweza akasema hivi, hautakula chakula mpaka au
Hata.
hata ukifanya kitu fulani, sawa, hautakula chakula. Kuna lugha mbili. Ina maana kwamba huyo mtu hata akifanya hicho kitu hawezi kula nini? Kula chakula. Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda hata atakapokuja, sawa, hata atakapokuja fulani. Kwa hiyo huyo fulani akija tu huyo fulani, sawa, maana yake fimbo ya enzi ndio itakuwa. Na huyo zimetajwa sifa zake. Moja ya sifa ya huyo, yeye anakuja kwa ajili ya kutawala mataifa,
Unajua Kiswahili bako zikigumu hapo.
naam,
Kuna neno hata kwa maana hata iweje.
hata iweje. Na kuna neno hata inatumika kama vile mpaka, sawa.
Mpaka
Yaani ukirudi kwenye neno ile hata linaweza kutafsiriwa hata iweje hakuwezi kufanyika kitu fulani, lakini kuna neno hata linaonyesha mpaka.
kufanyika iko. Mpaka.
Yaani mfano unataka kuzungumzia labda kama hii lugha iliyotumika hapa, kitu fulani hakitafanyika hata Atakapopiga ngoma mtu fulani.
Fulani.
Sawa? Lakini kuna hili neno hata pia unaweza kusema Sheikh Shafii hatafanya jambo lolote mpaka kitakapokuja kitu fulani.
Fulani.
Yaani neno hata inategemea limetumika vipi. Lakini katika andiko hili, sawa, linamaanisha kwamba fimbo ya enzi haitaondoka.
Umeweka sehemu gani?
Ndio maana kumekuja neno haitaondoka.
Yuda. Haitaondoka.
Unaangalia sentensi, namna ya muundo wa sentensi, haitaondoka hata atakapokuja. Huyo atakapokuja sasa ndio fimbo ya enzi, maana hapa katikati kote haiwezi kuondoka mpaka huyo aje. Yaani mfano kama huyo asipokuja, fimbo ya enzi inabaki katika nini? Katika Yuda peke yake. Lakini fimbo ya enzi tumesema ni fimbo ya nini? Ni fimbo ya unabii.
Sawa.
Sasa swali la msingi linakuja, watu wengi huwa wanahoji Sheikh Shafii, manabii wengi wamekuja katika Bani Israeli.
Israeli.
Je, ni kweli unabii utaondoka kwenye Bani Israeli kwenda kwenye taifa jingine?
Jingine.
Ni kweli? Kabla tujaanza kuangalia Yesu anasema nini, nataka tupate andiko hili lifuatalo. Naomba tusome katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 19, yaani Yohana 1:19. Wake Yohana, ushuhuda kwa maana ya ushahidi. Huu ndio ushuhuda wake Yohana akiwashuhudia watu.
Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani?
Sikiliza swali la kwanza, ndugu mtazamaji wetu. Yohana Mbatizaji anaulizwa swali na Wayahudi, wewe u nani? Wewe ni nani? Tunataka tukujue wewe ni nani?
Naye alikiri, wala hakukana, alikiri kwamba mimi siye Kristo.
Wayahudi walikuwa wanadhani, kwa sababu walikuwa na utabiri wameshausoma kule nyuma kwamba lazima Kristo atafanya nini?
Ndiyo, atakuja.
Atakuja. Walikuwa wameshasoma kwenye utabiri. Kwa wakataka kujua, walipomwona Yohana Mbatizaji amekuja anafikisha ujumbe wa Mungu, wakaanza kuhisi huyu labda ndiye nani? Ndiye yule Kristo. Yohana akasema mimi sio Kristo.
Wakamuuliza, ni nani basi?
Kama wewe sio Kristo ni nani basi?
U Eliya wewe?
Wewe ni Eliya?
Akasema, mimi siye.
Akasemaje? Mimi sio Eliya.
Wakamuuliza, wewe unabii yule?
Wakamuuliza. Kama mnakumbuka ndugu watazamaji, katika somo letu la kwanza tulisomea kwenye Kumbukumbu la Taurati 18:18. Kuna utabiri ambao ulikuwa unaeleza ujio wa nabii yule ambaye aliahidiwa kwa Musa.
Yule.
Wayahudi wamemuuliza maswali matatu, wanamuuliza Yohana Mbatizaji. Swali la kwanza wametaka kujua kwamba Yohana Mbatizaji ndio Kristo. Yohana akasema mimi sio Kristo.
Mimi sio Kristo.
Wakamuuliza swali la pili, wewe ni Eliya? Kwa sababu haya yote yameandikwa kwamba Eliya atarudi. Wanamuuliza swali la pili, wewe ni Eliya? Akasema mimi sio Eliya.
Mimi sio Eliya.
Wakamuuliza swali la tatu, wewe ni nabii yule? Yohana akajibu nini? Akajibu kile kitu gani? Sikiliza andiko linavyosema.
Akajibu, la, sio nabii yule.
Akasema hapana, mimi sio nabii yule. Maana yake hapa kuna Eliya, kuna Kristo na kuna nabii yule, ambaye Wayahudi walikuwa wana utabiri wakijua kwamba ni lazima hawa watu watatu watafanya nini?
Yule watakuja.
Watakuja, ambaye ni Kristo, Eliya na nabii yule.
Na nabii yule.
Kwa hiyo sasa Kristo tayari wanataka kujua Yohana ameshafika, ni yeye. Yohana akasema mimi sio Kristo, mimi sio Eliya,
Sio Kristo. Hii ndio wanajua kwamba Kristo lazima aje.
lazima aje.
Kwa hiyo wewe ndio Kristo mwenyewe.
Anasema mimi siye.
Wakajua kuna Eliya atakuja.
Wakamuuliza wewe ni Eliya?
Wewe ndio Eliya, sio?
Siye. Wakajua kuna nabii atakuja.
Wakajua kuna nabii yule atakuja.
Wakamuuliza wewe ni nabii yule?
Nabii yule akasema
Akasema pia mimi sio. Kwa hiyo lazima watazamaji wajiulize, ni nini wamewahi kufundishwa sasa kwenye mafundisho yao, nabii yule ni yupi huyo?
ni yupi?
Lazima wajifunze na wamjue. Kwa hiyo nabii yule yupo, na ndio maana sasa katika kitabu cha Mathayo sasa Bwana Yesu akabidi awabainishie sasa Wayahudi, bi maana kwamba tayari sasa unakwenda kupatikana ule ukamilifu wa Mwanzo sura ya 49 mstari wa 10.
Wa 10 ndio.
Bwana Yesu akawaambia Wayahudi katika kitabu cha Mathayo sura 21 aya 43
Tuanze 42.
anzia 42.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Ndio. Na
Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
pen
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu.
Simama kidogo. Kumbe hawa Wayahudi ufalme wa Mungu unaondolewa kwao.
Na tuliona kule fimbo ya ufalme wa Mungu haiwezi kuondoka kwao mpaka atakapokuja nani? Huyo ambaye sasa atakuwa ni mwenye milki ya mataifa yote.
Mwenye milki mataifa yote watamtii.
Yesu anawaambia kwamba jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Pembeni.
Mayahudi walikuwa wanafanya nini? Mayahudi walikuwa na kawaida ya kuwakataa manabii. Mayahudi walikuwa na kawaida ya kukataa ujumbe wa Mungu, na wengine walikuwa wanafanya nini? Wanawaua. Bwana Yesu anawaambia sasa, kwa sababu hiyo sasa ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu.
Kwenu
Maanake utabiri wa Mwanzo 49:10 unakwenda kukamilika.
kamilika sasa.
Utabiri wa ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na nini? Na kupewa.
Nao watapewa taifa jingine lenye kuzaa matunda yake.
Naam, simama kidogo. Nao watapewa taifa jingine lenye kuzaa matunda yake.
Jingine.
Maanake sio tena Waisraeli. Mungu anaondosha ule ufalme wa Mungu sasa anapeleka kwenye taifa jingine, ili ile lengo la ule utabiri wa Mwanzo kuanzia kwenye Kumbukumbu la Torati 18:18, Mwanzo 49:10 uende kukamilika.
49.
Yesu anathibitisha kwamba sasa utaondolewa kwao. Na ili Yesu kuthibitisha zaidi katika hili, hata Yesu mwenyewe alipotaka kuondoka ulimwenguni, alibidi awaambie watu maneno yafuatayo. Aliwaeleza katika kitabu cha Mathayo cha Yohana sura ya 16 mstari kuanzia wa 7, tuanzie hapo wa 13.
Yohana
16.
16 tuanze mstari wa ngapi? Wa 7.
Tuanzie mstari wa 7 hivi.
Lakini mimi nawaambia iliyo ya kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Ndio. Simama kidogo. Kwenye Biblia za Kigiriki ni parakletos. Neno limetumika. Na hapa parakletos halitumiki kwenye Kigiriki kama roho za kawaida, inatumika kama roho ya mtu. Kwa hiyo Bwana Yesu hapa anatuambia yanifaa mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatokuja kwenu.
Kwenu.
Maanake Yesu kwanza anatoa tafsiri ya ujio wa msaidizi. Lakini kuna swali la kujiuliza, ili mtu awe msaidizi wako lazima afanye kazi inayofanana na wewe. Yaani kwa mfano, mimi nikiwa nauza duka alafu nikasema fulani atakuwa msaidizi wangu hapa dukani, maana yake ni kwamba mimi nitakapokuwa sipo ataifanya ile kazi yangu ya kuuza nini? Ya kuuza duka.
Ndio.
Kwa msaidizi wa muuza duka lazima afanye kazi hiyo hiyo ambayo huyu anafanya nini? Anaifanya. Tena Yesu anasema mimi nisipoondoka hawezi kuja.
Maana hayupo.
Maana kuna msaidizi wa namna mbili, Sheikh Shafi. Kuna msaidizi wewe upo na yeye yuko. Huyo anakuwa ni yule msaidizi wa kutumwa. Yaani mfano, bana nibebee ni box nipelekee pale. Huyo ni msaidizi wewe upo. Na kuna msaidizi wewe usipokuwepo, yeye hawezi kuja. Maana yake ni kwamba kama yeye Yesu akiwepo na yule msaidizi, sababu ya kuja itakuwa hakuna, kwa sababu yule msaidizi anakuja kuifanya kazi ile ile ambayo Yesu alikuwa anafanya nini? Anaifanya. Ndio maana anasema yule msaidizi asipokuwepo, mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hawezi kuja. Endelea.
Na mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu, naye akishakuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
Endelea. Simama kidogo. Jambo la kwanza, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi. Maanake kazi ya huyo msaidizi atakayekuja, atakuja kuhubiri habari zinazohusiana na nini? Na dhambi. Ataanza kufanya hayo mafundisho. Tutakuja kuangalia msaidizi ambaye anaweza kufanya hiyo kazi ni nani. La kwanza, atauhakikishia ulimwengu habari ya dhambi. Endelea.
na haki
Jambo la pili, atakuja kuhakikishia ulimwengu habari ya haki. Endelea.
na hukumu.
Na jambo la tatu, atakuja kufanya kazi kuhakikishia ulimwengu habari ya hukumu. Endelea.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari ya dhambi. Kwa hiyo kumbe kazi ya huyo anayekuja kuifanya, hawa watu hawakumwamini Bwana Yesu. Amehubiri dhambi, hawakumwamini. Kwa hiyo nabii anapokuja anakuja kufanya kazi ile ile ambayo Yesu walishindwa kumwamini, ili wapate sasa kumsikiliza huyo katika imani yake. Endelea.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naondoka zangu, kazi ya haki atakuja kuifanya yeye. Endelea.
wala hamnioni tena.
Wala hamnioni tena. Endelea.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha hukumiwa.
Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Mkuu wa ulimwengu kibiblia ni Ibilisi, Shetani. Shetani hukumu yake Mungu ameshaitoa kwamba shetani atakuwa ni wa motoni. Kwa kuwa huyo ameshakwisha kuhukumiwa, kazi ya huyo sasa anakuja kuifanya Katika hayo mambo matatu ambayo Bwana Yesu ameyaeleza. Endelea.
Hata bado ningali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Naam. Naam.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atakayanena, na mambo yajayo habari yake.
Ndiyo. Naam. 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 Ndiyo. Atawapasha. Sasa simama kidogo Sheshabu. Kuna watu wanatumia hili andiko wanasema Roho wa kweli anakuja ni kama Roho Mtakatifu vile, hasemi. Lakini andiko hili linatuonyesha huyo Roho atakuja, atanena na atakuwa anawapasha habari za mambo yatakayokuja. Leo ukiuliza nani ambaye amekuja kueleza habari za mambo yatakayokuja zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hata hao ambao Wakristo wanaosema mimi na Roho wa kweli, kwa maana na Roho Mtakatifu, ndio wamemuingiza wao kusema Roho wa kweli. Hakuna Mkristo yote anakupesheni hizo habari. Utamsikia tu anasema hata watu walioko pale hawaelewi hata hicho kilichosemwa. Lakini huyu anayekusudiwa hapa ni nabii. Na tunaposema Roho ni nabii, hata ukisoma katika Yohana 14 mstari wa 26 unaonesha pia Roho ni nani? Ni nabii. Kwa maana kuna nabii wa kweli na kuna nabii wa uongo. Kwa maana kuna roho wa kweli na kuna roho wa uongo. Roho wa kweli maana yake ni nabii wa kweli, na roho wa uongo maana yake ni nabii wa uongo. Lakini katika hilo andiko kuna hoja pia huwa wanauliza. Wanasema huyo roho anaonyeshwa hapo atakaa kwenu milele, hataondoka. Sasa kama atakaa kwenu milele, na nyie mnasema huyu anakusudiwa hapa ni Mtume Muhammad. Je, Mtume Muhammad mbona yeye anakaa kwenu milele? Mbona Mtume Muhammad amekufa na ameondoka? Hili ni swali ambalo huwa wanaliuliza.
Bwana.
Sasa wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, roho huyo atakaa kwenu milele. Kinachokusudiwa hapa ni nini? Atawapesheni habari, maanake mafundisho yenu, mafundisho ya huyo nabii yataishi milele, hayatafanya nini?
Ile
Hayataondoka. Ndio maana mpaka leo tunakwambia Nabii Muhammad ndio nabii wa nini?
wa
Wa mwisho. Maanake mafundisho yake Muhammad yatakuwa ni mafundisho ya milele, hayatakuja kufanya nini? Kuondoka mpaka siku ya Kiyama. Lakini manabii wengine, mfano Musa aliondoka, ikaja nini? Ikaja Taurati iliondoka, ikaja Zaburi. Zaburi ikaondoka, imekuja Injili. Injili pia inafanya nini? Imeondoka, imekuja Qur'an. Lakini Qur'an itaishi milele, na ndio maana atakaa kwenu. Leo hii Qur'an nzima watu wamehifadhi katika nini? Katika vifua vyao. Kwa maana juzuu 30 mtu amefanya nini? Amezihifadhi. Ndio maana andiko linasema atakaa kwenu milele. Kwa hiyo ina maana Qur'ani, mafundisho ya Mtume Muhammad yataishi milele, wala hayatafanya nini? Hayataondoka, na watu wataendelea kuwafundisha hayo mafundisho mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo sasa andiko hili pia linathibitisha pia ujio wa nabii mwingine baada ya Bwana Yesu, linathibitisha bila wasiwasi wa aina yoyote.
Ndio.
Lakini vile vile Ustadh Shafi, katika mafundisho ambayo watu wanayatumia kwa kufupisha muda, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, maelezo ni mengi. Ukiangalia kwenye Biblia, tunajaribu tu kwenda kwa haraka haraka. Ukichukua zile sifa zinazotajwa katika utabiri mbalimbali zinazomhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukaja ukazipeleka kwa nabii yoyote, haziingii. Nabii yoyote kwenye Biblia haziingii. Ukienda kwenye ile andiko la Isaya ambayo Sheikh Shabani ameshalitoa, hakuna nabii ambaye hakusoma sawa na akasema mimi sijui kusoma, bado unamkuta ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna mwingine.
Kusoma. Sallallahu
Kwa hiyo utaona kwamba hata Wakristo wanaotusikiliza wachukue hizi hoja wazipeleke kwa walimu wao, kama ni wachungaji sawa, waende wakahoji wachungaji wao, waone majibu watakayopewa kupitia hoja hizi, watapewa majibu gani? Kwa mfano, kuna watu wanasema kwamba Roho wa kweli anayekusudiwa hapa ni Roho Mtakatifu, lakini Yesu anasema huyo Roho wa kweli hatokuja mpaka mimi nifanye nini?
niondoke
Niondoke. Lakini ukiangalia wakati Yesu yupo duniani, Roho Mtakatifu alikuwepo.
na kuwepo.
Tena Roho Mtakatifu aliteremka kama ua, akamteremkia Bwana Yesu wakati anafanya nini? Anabatizwa, kwa mujibu wa Yohana, na likaja neno likatoka mbinguni likasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, kama wanavyoamini wa Kristo.
Anabatizo.
Andiko hilo limesema hivyo. Sasa kama Roho Mtakatifu hawezi kuja, kama ningekuwa ninamhusu Roho Mtakatifu, basi Yesu atakuwa mwongo. Lakini Yesu anasema huyo Roho wa kweli hawezi kuja mpaka mimi niondoke. Lakini pia hata kabla ya kuwepo Yesu duniani, ukisoma kwenye maandiko, Roho Mtakatifu alikuwepo. Yaani Roho Mtakatifu amekuwepo kabla Yesu hajafanya nini? Hajazaliwa. Roho Mtakatifu yupo.
Lakini roho anayeahidiwa hapa na Yesu ni yule ambaye hawezi kuja mpaka Yesu aondoke. Ndio maana tunawaambia kwamba anayekusudiwa hapa ni nabii wa kweli. Kwa hiyo ukisikia roho anayekusudiwa katika ile andiko la Yohana 16 mstari wa 7, anakusudiwa nabii wa kweli. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wafuatilie awamu ya tatu ambayo pia tutakuwa labda tunaweza kwenda kuikamilisha mada hii, kwa sababu aya zinazomzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nyingi sana. Hata ukisoma katika kitabu cha Zaburi ziko tabiri zake, ukisoma katika kitabu cha Mithali kuna tabiri zake, kuna tabiri nyingi sana zinamhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu hivyo.
Asante sana Sheikh Ibrahim Bakozi. Hizo ndizo habari zilizomo ndani ya Bible zinazohusu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na imani mshabiki wangu wa Ustadh Shafii Online TV umeshiba vizuri sana, lakini bado hatujamaliza. Hii ni part 2, tutakwenda part 3. Subscribe channel yako uendelee kula vitu vitamu. Mimi mtangazaji wako Ustadh Shafii Shomari Pango. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.